Polisi katika eneo la Turkana Kusini wanachunguza kifo cha mwanafunzi mmoja wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Kaputir anayedaiwa kunywa kemikali kwenye maabara ya shule. Wenzake wengine watatu pia wakiripotiwa kupata matatizo ya kuona baada ya kunywa kemikali hiyo. Na kama Cheboit Emmanuel anavyoarifu, kwa sasa wanafunzi hao wameshindwa kurejea shuleni huku maandalizi ya mazishi ya mwenzao yakiendelea.
Losapan Esinyen ni mtahiniwa wa kidato cha nne wa KCSE katika shule ya upili ya Kaputir. Na siku chache zilizopita, mzaliwa huyu wa kijiji cha Lokwara alikuwa tu kama wanafunzi wengine shuleni humo. Hata hivyo, kwa sasa mambo ni tofauti kwake. Kwa sasa amekosa uwezo wa kuona.
Before mimi nikunywe hiyo kitu, macho yangu ilikuwa sawa. Sasa saa hii hata sioni hata.
Baada ya Lospan kulemewa shuleni, alilazimika kutafuta usaidizi ofisini ili atafute matibabu.
Mimi nilikuwa nakaa nyuma. Kuangalia ubao hivi hata sioni mtu. Mwalimu tu alikuwa mbele. Nikaambia hali hatari nini? Hali hatari imekuja sasa.
Eyapan Paul ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu pia anakiri alikunywa kinywaji hicho kinachoaminika kuwa vyeuzi.
Sio kwa nimekunywa nini ambayo ni dry, nilikuwa nimekunywa ambayo imedilute. Na si kumeanza, nilikunywa ile kidogo. Niliweka tu hivyo bahati mbaya ndio nikatema. Hiyo nilienda hiyo ikaniathiri tu hapo peke mpaka hapa.
Wazazi hapa sasa wakielekeza kidole cha lawama kwa shule ya Kaputir wakilaumu kwa utepetevu.
Tulisikia watoto wamekunywa sanitizer, mmoja akapelekwa hospitali na baadaye hapo kasikia huyo mwenye alipelekwa hospitali akafa. Na pia hapo kuna wengine saa hii nasikia waoni, na tumeona tumeshuhudia waoni kabisa.
Ni tetesi zilizotupeleka hadi shule ya upili ya Kaputir. Juhudi za wanahabari kutaka kujua ni kipi kilichojiri katika shule hii iliweza kugonga mwamba baada ya mwalimu mkuu kudinda kuzungumza na wanahabari akitaka barua kutoka kwa kamishna wa kaunti.
Mwalimu mkuu, mwalimu mdogo mwenye anaitwa deputy, serikali ingefaa kama hata ni transfer au watu wapigwe transfer.
Kwa Lospan na wenzake, matumaini ni kuwa wataweza kuendelea na masomo.
Nikiangalia light hivi ni kama hata kuniua mimi. Sasa nalala, imekuwa tu ni kulala kwa nyumbani. Sasa watanisaidia aje?
Na huku mwanafunzi aliyeaga dunia kwenye tukio hili akipangiwa kuzikwa Jumanne nyumbani kwao na Komoru, maswali yanasalia ni kemikali gani haswa wanafunzi hao walibugia na usimamizi wa shule wanasemaje? Polisi kwa sasa wanasema wanaendelea na uchunguzi. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kaputir, Turkana Kusini.